Ayatul Kursiy taqra'aha fi al-yawm 8 marrat. Ayatul Kursiy inasomwa kwa siku mara 8. Faman qalaha 'inda an-nawm kana lahu hifdhan min ash-shaytan, yoyote mwenye kuisoma Ayatul Kursiy wakati wa kulala, kana lahu, bas inakuwa ile Ayatul Kursiy kwake yeye hifdhan min ash-shaytan, itamlinda dhidi ya mashaitan. Wakati unapotaka kulala usiku ukasoma Ayatul Kursiy, basi ile Ayatul Kursiy inakuwa ni kinga yako, ule usiku mzima unakuwa na amani kwako wewe. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kusoma Ayatul Kursiy. Waman qalaha fi sabah wal masa, na yoyote mwenye kuisoma Ayatul Kursiy katika wakati wa asubuhi na katika wakati wa jioni, ile Ayatul Kursiy inakuwa ni kinga yako, kwa maana siku nzima inakuwa ni kinga yako Ayatul Kursiy. Waman qalaha ba'da salawati al-khamsa, na yoyote mwenye kuisoma Ayatul Kursiy baada tu ya kumaliza swala tano, la yamna'uhu bidukhuli aljanna illa almaut, basi kwa hakika hakuna kitakachomzuilia mtu huyo na pepo isipokuwa mauti peke yake. Kila baada ya kipindi cha fardhi umemaliza kuswali salatul fajri, baada tu ya kumaliza ukasoma Ayatul Kursiy, ukasoma tena baada ya kuswali swala ya dhuhuri, ukasoma tena baada ya kumaliza salatul asri, ukasoma tena baada ya salatul maghrib, na ukaisoma tena baada salatul isha. La yamna'uhu bidukhuli aljanna, hakuna kitakachokuzuia wewe na kuingia peponi illa almaut, isipokuwa mauti peke yake. Kwa hiyo sehemu hizi 8 tunatakiwa tuzisome katika wakati wa kulala. Kabla ya kulala ukasoma Ayatul Kursiy, na asubuhi ukasoma, na jioni ukasoma, na katika vipindi vitano vya swala za faradhi kimaliza ukasoma, unakuwa wewe ni mtu wa peponi. Na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala siku ile nzima anakulinda na kila aina ya uadui. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.